Ile ambacho nakubaliana na nyinyi ni kwamba tukikaa tukianza kunegotiate kwa hii meza, tukue na msimamo wa kwenda mbele ambao pia chama yetu haitakwenda alafu ikue haina mamlaka. Na sisi pia hatutaki tukae tuzubae hapa, na tuko na njia sasa, na rais mwenyewe ametangaza na Oburu wa party leader wetu kwamba serikali ijayo ni ya chama ngapi? Ni UDA na nani? Sasa mnataka tuzubae zubae wakina DCP na wengine wapite waje hapo tukawapate kwa meza ndio wako mbele yetu. Alafu sisi tutapata fursa. Tumekubaliana sisi kama region kwamba wakati tunaenda negotiation sisi kama region pia tutakuwa hapo, kwa sababu matatizo ni tofauti ya hii Kenya. Sisi kama Pwani tuko na matatizo aina yetu, wale members wengine wa chama sehemu tofauti tofauti wana matatizo yao.
Chama hichi ndio itakuwa bridge siku moja, wale watakao kuja nyuma yetu, pengine hata baada ya Ruto amemaliza mhula wake, tutakuwa na imani ya kwamba chama cha ODM kinaweza kutoa rais.
Na mimi nataka niwapongeze sana viongozi wetu wa ODM. Angalau nyinyi hamkurukaruka, nyinyi hamkuingiwa na tamaa. ODM Kilifi County haina nafasi ya kuwa ODM ya mara mbili. Sijui ODM ya kina nani na ODM ya kina nani. Sisi ni ODM original, ile ODM ya baba.
Hata marehemu Raila, yeye hapa Kilifi ilikuwa ni bedroom yake, na tumesikia kutoka kwa Mheshimiwa Ken Chonga amesema kwamba 2027 siasa itakuwa ngumu sana, na sababu ya ile heshima tunayotaka kumpatia Mheshimiwa the late Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Gavana, tunataka tuzoe viti vyote ndani ya hapa Kilifi County.